Naam, barabara kabisa. Basi tunaanza taarifa zetu tukiwa papa hapa jijini Nairobi ambapo mzee mmoja wa makamu aliweza kufumaniwa na maafisa wa polisi katika mtaa wa Eastleigh ambapo alipatikana na silaha ikiwemo bunduki aina AK47 na vilevile kukamatwa na nambari 20 za usajili pamoja na vifaa vinavyoshukiwa kuhusika katika utengenezaji wa vilipuzi. Mwanahabari wetu basi Nick ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mwendo wa saa 4 asubuhi katika mtaa wa Eastleigh, Section 1 hapa jijini Nairobi, polisi ukavamia nyumba mzee mmoja wa umri takriban miaka 60 hivi. Kulingana na majirani wake, mzee huyo alikuwa mtulivu na alikuwa akiishi peke yake, wala hakuna aliyejua jina lake, kwani kuonekana kwake kulikuwa nadra mno.
Sio mzee ati ungefikiria maneno kama hii, kwa sababu hata hakuna mtu yeyote alikuwa anatembea na yeye. Alikuwa anaenda akiwa Mansoro na kazi yake kuingia kwa tubaichari, kutoka na kuenda.
Mzee ni mtu mzee, hata ungefikiria ati ni mtu wa kufanya hii makazi.
Baada ya shaka kutanda kwa majirani, walionelea vyema kupiga ripoti kwa polisi, na kilichotokea baada ya uvamizi, polisi walipata nambari 20 za usajili wa magari, bunduki na AK47, vifaa vya kutengeneza mabomu na jumla risasi 36.
There are home guards, security uniform and also other materials which could be used to terrorize members of the public.
Ni kisa kilichoacha majirani na butwaa si haba, kwani hawakujua kuwa jirani yao alikuwa anahusika na visa vya uhalifu.
Ningependa kupongeza sana wananchi kwa vile wamejitokeza wakaona security inaanzia na wao. Katika hii initiative ya nyumba kumi tuweze kusaidiana tuhakikishe security iko sawasawa.
Visa vya wananchi kuwa na silaha haramu katika eneo hili si geni. Polisi wameanzisha msako kumtafuta mwenye nyumba hiyo. Nicholas Wambua, KTN Leo.